Jumatatu ya mwisho wa mwezi, na hii ni Instagram post ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kumbuka kwenye Instagram post utapata habari mbalimbali zinazotrend katika mtandao pendwa wa kijamii. Mimi naitwa Lati Latty. Make sure you catch me on Instagram as Lati TZ. Swali la kwanza inatoka kwa mwanadada Cardi B nchini Marekani ambaye ameweza kutawala kwa wiki mbili mfululizo katika chati za muziki za Billboard Hot 200. Of course mwanadada Cardi B tuliona siku ya Jumamosi akiveshwa pete na mtu mzima Seraph, lakini baada ya kuveshwa pete design kama Cardi haamini hivi na ameamua kutujulisha mashabiki zake kupitia Instagram kwamba ana furaha kuveshwa pete na mchumba wake huyo kutokea kundi la Migos, lakini pia haamini kama mtu mzima Seraph akamvuta mama yake mzazi hadi ukumbini pale katika show ya Power aweze kutazama mwanae jinsi anavyoveshwa pete. Hivi mamako mzazi ashawahi kuhudhuria hafla yako ya kushtukizwa kuveshwa pete? Imekuwa ni kwa mastaa wengi sana duniani kote wanakuwa na hii tabia kuachia ngoma mbili mfululizo ama ngoma tatu mfululizo. Wengine hudiriki hata kutoa ngoma nne kwa siku moja. Hii pia kwa mtu mzima Izo B, Izo Business kutokea Bongo Tanzania. Design naye kama kaamua hivi, unaambiwa siku ya jana Izo B kaamua kudondosha ngoma zake mbili mfululizo, moja ikiwa inaitwa kwamba Mkemia Mkali akimshirikisha mtu mzima Quick Rocka, lakini ngoma nyingine inaitwa Tusiwatese amemshirikisha mwanadada Fatma. Kumbuka kwenye ngoma hizo hizo pia ameachia kichupa, lakini kwenye kichupa cha Mkemia Mkuu mtu mzima Swahili Luka ndo amehusika kushuti ngoma hiyo, lakini pia kwa upande wa Samehe mtu mzima Nick Dizo amehusika kwenye kichupa hicho. Tuone hizo business naye atakaa kule YouTube kutrend ama ndo ngoma mbili zitapita ka upepo. Of course unaweza kumuita Queen of Music, namzungumzia mwanadada Tiwa Savage ambaye alipata tuzo ya Afrima katika upande wa Western Female, lakini pia Tiwa Savage anaonekana akitrend vizuri sana katika mtandao wa Instagram baada ya kuonekana kwenye cover la The Guardian Magazine kutokea huko nchini Nigeria. Kumbuka kwenye gazeti hilo ama jarida hilo mwanadada Tiwa Savage atazungumza mambo mengi ikiwemo mixtape yake ya Sugarcane ambayo ameitoa siku chache zilizopita na inaendelea kufanya vizuri katika mtandao. Of course huyo ni Tiwa Savage. Asante kwa kuitazama Instagram post ya Bongo5. Ulikuwa na mimi kwa takriban dakika kadhaa, lakini kumbuka unaweza kuitazama Instagram post kwa urefu zaidi kupitia YouTube account yetu kwa kusubscribe YouTube account kwa kuandika Bongo5, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Inakuwa so mbaya. Kumbuka kwenye Instagram unatufollow, naenda pale tufollow uweze kufahamu vitu vingi vinavyoendelea katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram, lakini kwenye Twitter pia kumbuka unatufollow, lakini Facebook una like page yetu. Pia unaweza kutembelea website yetu ambayo ni www.bongo5.com. Till next time, inaitwa Lati Latty.